Mambo yanaonyesha kwenda vizuri sana kwa Roma Mkatoliki mwaka 2020. Hii ni baada ya kuachia wimbo wake ambao unaitwa Mkombozi aliyomshirikisha 16. Mapokeo yanaonekana ni makubwa sana huko YouTube, trending bado inaendelea kufanya vizuri na mtaani watu wanasema mambo mema sana kuhusiana na wimbo wa Mkombozi. Ikiwa tu watu wakizungumza mambo mazuri na kusema kwamba kwa sasa ameachana na kuimba siasa kama vile ambavyo tumemzoea, ameamua kuimba vitu vingine kabisa. Basi leo Roma kaposti habari nyingine njema kabisa kuhusiana na wimbo wake wa Mkombozi. Kuna posti ameiposti leo ambayo inaonyesha chatting zake yeye pamoja na padri ambaye anaonyesha amevutiwa sana na wimbo wa Roma na kile alichokiimba Roma kwenye ule wimbo, na akaomba kama itapendezwa basi alikuwa anauomba sana wimbo wa Mkombozi uweze kutumika kwenye ibada zake pale parokiani. Kwa ni kitu fulani ambacho kimeonekana kimemvutia sana Roma na ni kitu fulani ambacho kinaonekana ni kizuri na kimewavutia watu wengi sana. Na chatting zilivyokuwa zimeanza mwanzoni Roma hakujua kama ana chat na padri, lakini end of the day akaja akagundua na chat naye ni nane baada ya padri kujitambulisha. Na chatting zilikuwa hivi na hivi ndivyo ambavyo zilianza. Ilianza kwa kusema Mkatoliki, habari za wakati huu. Roma yeye akajibu mia. Lakini baada ya hapo huyu pasta akawa ameendelea akasema, habari ya mwaka mpya, samahani kwa usumbufu, najua hatufahamiani, naitwa Padri Ludoviki Limo wa parokia ya Mtakatifu Veronica. Lakini baadaye Roma akaja akajishusha akagundua kujibu mia alikuwa amekosea sana kumjibu padri, lakini mwishoni akasema oh, tumsifu Yesu Kristo fasa. Akasema milele amina, hongera kwa wimbo wako mzuri, tumeusikia na tumeupenda sana, asante sana, nimefurahi kusikia kutoka kwako. Mwisho siku padri akasema naomba nikupigie, vijana wangu wa kwaya wamependa wautumie wimbo wako katika ibada za misa ya hapa parokiani. Kwa hiyo hatujajua mpaka sasa Roma amejibu nini na amelikubalia vipi swala hili kutoka kwa padri kwamba wimbo wake wa Mkombozi wanaomba utumike kwenye misa za pale parokiani Mtakatifu Veronica pale. Sijui nini kitatokea kama Roma amekubali ama au amekataa, lakini hakuna shida, hapana, tuna uhakika Roma lazima awe amekubali kwa hichi ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni lazima tujue kwamba mpaka hapa tulipofikia, yawezekana Roma amefanya kitu kikubwa sana na itakuwa ni nafasi nzuri ya kuwabadilisha watu wengi na kuamini pia mziki wa hip hop hauna uhuni kama vile ambavyo watu wengi wanaamini uhuni, ama kama vile ambavyo baadhi ya watu wanafanya hip hop kama ni mziki wa uhuni. Tunakumbuka changamoto nyingi ambazo Roma alizipitia kuhusiana tu na aina ya mziki ambao yeye anafanya. Watu wengi walikuwa wakimsema kwamba anaimba sana siasa, kwamba anaimba taarifa ya habari, na yeye amejieleza kwenye caption yake. Kwa hiyo leo good news ni kwamba mambo yamefunguka sasa, hip hop yake imeingia kanisani, hip hop yake inakubalika kanisani. Kwa hiyo tusubiri tuone hawa Mtakatifu Veronica watautumiaje wimbo wake huko ibadani.